Tisa.
Moja.
Siwezi, mziki mzuri unajiuza my brother. Huyu kalenga dunia, huyu kalenga Bongo Flava Afrika kwa ujumla.
Watanzania wanasema Kinyakyusa cha Harmonize kimewachanganya, ibidi afanye kama King apite Kiswahili kingi.
Of course, kila kitu alifanya. Albamu yake ya kwanza ile alipiga Uswahili mwingi. Hii amewachanganya, sio mbaya ndugu zangu. Tunaenda tukaangalia maajabu ya Fred Vunjabei anaenda kuyafanya humu ndani.
Uso kwa uso na Diamond Platnumz, leo nakaa meza moja na Diamond.
Mimi nakaa meza moja na too much money. Jiheshimu my brother. Upate nafasi ya kukaa na mimi meza moja, lazima uwe umepitia vigezo na masharti, nijue shule yako.
Diamond akikupa, kuna tuzo umepewa moja tu ya mtangazaji bora.
Yani
Hapa kuna Jokole, hapa kuna Baba Levo. Wewe unampa nani hiyo tuzo?
Serikali imetoa mwisho mwaka huu mwezi wa 12 2022, unatakiwa uwe na cheti ndio usome, ndio ufanye kazi. Yaani unatakiwa uwe na cheti ndio unawasha mic. Sasa utaniulizaje vitu watu hawana hata vyeti? My brother, soma. Yaani hapa nilipo mimi bado nasoma tena.
Bado unasoma.
Shule tamu. Umeona? Yaani ukiingia katika mambo ya academic unasikia raha tu. Soma nisikufiche. Ukiwa na shule usumbuliwi.
Kolo kole.
Mmoja
Atafanya
kazi zipo nyingi, anza kuja kumbebea begi Fred Vunjabei sana hata ana maana Fred amenunua gari mpya eh? Range mtakuwa mmeiona au hamjaiona? Anyway, nitaipost kana.
tumeiona.
Mmeona mpira ya Mwanza, mmeona game ya Mwanza, game ya huku mmeiona. Bila mambo yetu yale
Mpira gani?
tuta bila tuta tu zolfu hali maji ya shingo, tunakuja kule kule kwenye fair competition, wameforce to equalize. Wajibia tarehe 11 Desemba watafute sababu mapema.
Ndaba.
Hujawaona watu, umeshalipata eh? Sasa imagine tarehe 11 wote wapo physical fit, mentally na physical wapo fit. Unategemea nini? Watafute sababu mapema. Yaani sasa hizi waanze na sisi tumewaruhusu game ya tarehe 11 Desemba, refa wapange wao, lazimeni wapange wao, sisi tunataka walete timu. Refa wapange wao, kamishna wapange wao, na magoli.